Kwamba unahitaji sponsor ili uweze kubadilisha lile wigi ili usiwe kama dada wa taifa.
Unajua wananchi walinichamba sana kusema wigi langu ni moja kama dada wa taifa. Nikasema basi sawa, naombeni.
Kwani dada wa taifa anavaga wigi moja
Dada wa taifa anavaga wigi aina moja, na I believe anavaa wigi aina moja.
kwa muda
Lakini ni kwa sababu anaona kama linampendeza, na of course I think linampendeza. Lakini pia ni quality.
Sasa la aina moja anakuwa nayo mengi au moja analivaa muda mrefu?
Ndio nasema naamini, mimi sina, naamini kwamba anavaa aina moja na anaweza kanao hata 10, 15, lakini ni aina moja ambayo unajua kila mtu, hata kwa wanawake sana sana, namna ya kupendeza na kuwa comfortable ni subjective, naelewa.
Wewe unaamini vipi?
Kila mtu anaangalia kitu chake ambacho anaona kina comfortable nacho na ndo anawaka, anavaa hicho hicho. Kwa hiyo mimi naweza nikavaa yale mawigi yangu sana, naweza nikawa hata matano yale meusi, lakini mtu akadhania ni moja, kumbe ni style tu moja. Lakini mimi naamini kwamba ndo nawaka, napendeza na vitu kama hivyo. Na vile vile tu, let's just give it to her, dada wa taifa, hilo wigi lake ni expensive bana. Hata kama ni moja, hata kama yako 10 ni expensive.
Gari ndio livaliwe moja.
Yeah. Sidhani kama ni moja. Mimi nafikiri ni aina moja. Lakini nywele bana, nywele ni bei.
Lakini ni sawa kwa mtoto wa kike kuvaa wigi la aina moja kwa muda mrefu.
Aina moja ni sawa, haina shida. Si yeye hajataka kubadilisha muonekano wake.
Wewe mbona umebadilisha?
Hajataka. Kila mtu ana namna ambavyo anapenda kuonekana. You understand? Kwa hiyo kuna mtu anapenda kuonekana namna fulani. Ndio maana hata kuna watu wengine wanafuga dread, anakaa nazo miaka mingi dread kwa sababu anataka muonekano wake uendelee kuwa hivyo. Kwa hiyo kwa nini hawasemi watu wenye dread wakate hizo dread? Wanamchamba tu yeye. Mimi naona jamani, aendelee tu kupambana hapo hapo kwa sababu mimi naona anapendeza na inawezekana, na najua ni gharama hizo nywele. Kwa hiyo yuko vizuri.
Endelea sasa hivi dadangu, usikuchoshe, tutazungumza hilo, lakini malizie hapa. Last time tulifanya interview na Madam Rita, kuna vitu tulizungumza, lakini moja ya kitu ambacho alikizungumza ni watu ambao wameshiriki kwenye BSS kuwa na namna fulani hivi baada ya kumaliza, yani kuondokana na BSS, wanavimba fulani. Fina akatajwa kuwa mmojawapo na mtu ambaye kama huheshimu wale watu ambao kama ilikuwa njia pia ya safari yako ya muziki. Tukaona pengine kuna kitu ambacho sisi hatufahamu vizuri na nini, tupate leo comment kutoka kwako kwenye hili. Kuna tofauti kati yako na wewe na wahusika wa BSS au kitu gani kilitokea?
Unajua kila story ina pande mbili, eh? Kama ushasikia upande ule, maana yake that's not the whole story. Story pia ina upande mwingine wa pili. Kila shilingi na huku na huku.
Ya, ndio maana nataka wewe pia utuambie upande wako.
Mimi nafikiri, mi upande wangu naweza kuelezea kwamba sio kweli. Sidhani kama ni kweli. Perspective, yeah, kila mtu ana uhuru wa kutoa opinion yake. You understand? Vile anavyoelewa kitu au anavyosoma situation. Kwa hiyo siwezi nikasema she's wrong au ni right kwa upande wake, yeye katoa mawazo yake. You understand? Na jinsi anavyoona. Lakini mimi opinion yangu kuhusu hili swala ni kwamba sio kweli, kwa sababu ukifuatilia mimi nimeshatokea kwenye launch tofauti za shindano la BSS, nilishawahi pia kuperform kwenye finali. Manake ningekuwa si support au ningekuwa, yani kuna namna mtu anataka iwe exactly fate hivi, fate hivi, fate hivi. It's not supposed to be like
Lakini mara mwisho ulitafutwa ukadai kiasi cha pesa nini ndio uende ukatokee kwa maelezo.
Hapana, kwa sababu ni kazi. Hata last time tulivyoenda kufanya performance, of course nilikusupport pia, lakini siwezi kusema kwamba nilifanya bure. Sio, yani ni kazi, sio ujamaa.
Maanake wao pengine walitaka ukafanye bure.
Hapana, hawajawahi kutaka nikafanye bure. Lakini this time around kama unaongelea recent situation kwamba wamenitafuta na ni ratiba tu zilipishana. Mimi sikuwa available kwa sababu nilikuwa kuna ratiba zingine zimenibana. Nikashindwa kuweza kujoin kwenye the recent nanilio. Lakini sio kweli kwamba eti nimekataa. Hapana, kwa sababu kama ningekuwa nina chochote ambacho nimeshikilia labda kwamba si support na vitu kama hivyo, nisingetokea kwenye launches ambazo zimepita, nisingefanya show, nisingefanya. Maana yake ningekuwa nimekunja kuna kitu sisemi. Lakini nimesha support, lakini imetokea tu this time around kwamba ratiba zimepishana, kwa nikashindwa kuwepo. Yeah.
Lakini pia kupitia biography yako na vitu vyako kwenye social media inasemekana sasa hivi hutaki kujihusisha kabisa na BSS.
Kwani kujihusisha maana yake nini?
Wasanii wengi ambao wamepita BSS ukiangalia biography zao wameandika pale kwamba mshiriki BSS nini, lakini Sarafina wengi wao hapana, wengi wao.
Ni wote. Ni wote. Sisi ni wale. Mimi nafikiri hivi, unafikiri kuna namna moja tu ya kuweza kujitambulisha kwamba wewe safari yako pia ilipita sehemu fulani? Sidhani kama ni kuna namna moja tu. Nafikiri kuna namna ziko nyingi. Hatulazimiki kufanya namna ambayo Ndio hiyo hiyo ambayo kila mtu anataka ifanyike hivi, ndio inatakiwa hivi, kama sio hivi basi umezingua. Sidhani kama ni kweli. Mimi napenda kutoa mfano kama kusema kwamba wewe mtoto labda wa mamako na babako, unaweza una jina lako pia. Understand? Kwa hiyo unaweza ukajitambulisha mahali, mimi ni fulani, jina lako. Lakini haikufutii kwamba eti wewe ni mtoto wa fulani, jina lako la mwisho, kwa sababu hujalitaja. Ni kwamba eti wewe umekataa familia yako, sasa wewe sio mtoto wa babako na mamako, ni hivyo?
Sio mtoto wa damu wa Juma utabaki kuwa.
Sio kweli. Unaelewa? Wewe Adam Juma, haya. Wewe lakini ni Adam, si ndio? Uruhusiwi kujitambulisha tu kama Adam, unaruhusiwa kujitambulisha kama, sidhani kama ni kosa. Lakini haibadilishi kwamba ni mtoto wa Juma, you understand? Kwa mimi nafikiri kama wazazi wetu wasiwe wanachukulia tu ubaya, you understand? Lakini kwa sababu hata pia katika safari yangu, katika interviews tofauti tofauti, nimeshatoa shukrani nyingi sana, kwa sababu pia nimekuwa nipate safari yangu, kuna vitu nimegain kwenye safari hiyo. Pia ni namna ambayo ya kusema kwamba mimi naitwa Adam Juma, mimi naitwa Adam Juma, you understand? Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna namna moja ya kufanya kitu, kuna namna ziko nyingi, na mimi siku zote I appreciate safari ambako nimepitia, na mimi nawapenda sana. And I also love Madam Rita. I have nothing against her.
Sawa, na tumalizie hapa. Wanaume ambao wanapigwa na wake zao na wanawake zao media tu bwana. Wapo Clouds Media kule wana nyanyaso ambao wanayapata kwa wapenzi wao. Phina ni moja ya mwanamke ambaye ashawahi kumkasirikia au kumpiga mwanaume wake.
Kutia kibao. Unataka nikafungwe ya?
Hujawahi kumpiga mwanaume?
Mi sio violent, lakini nilishawahi tu kuwa na misunderstandings kwenye relationships na tukapandishiana sauti na vitu kama hivyo. Ni vitu vya kawaida, lakini sijawahi violence, mi sipendi kabisa.
Wale wanawake wanaowapiga wanaume zao.
Kwanza hata ukinitandika hata kofi moja mi naondoka. Yaani why? Kwa nini unipige? Are you my dad? Who are you? Don't do that.
Wale wanaopiga wanaume zao wanawake.
Hawastahili pia kufanya hivyo, sio sawa. Sio sawa. Violence yoyote haitakiwi. Kwa nini umpige mwenzio umemzaa? We mpende, kama umpendi basi mwache mtoto wa mama mkwe. Fanya mambo yako mengine. Sio sawa, sio sawa.
Sisi ni wale.
Sisi ni wale.
Sawa bwana Phina, nakushukuru kwa time yako dada yangu. Tuendelee kuwa niwe nipende, lakini sisi ni wale.
Sisi ni wale, Nikupende zinapatikana katika digital platform zote sasa hivi. Wakaangalie Dosalale sponsor zote. Yaani kuna project kama zote za kali za kwenda kwenye digital platform zote na kwenye YouTube channel yangu pale kama Phina. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.